Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia kupitia jina zuri sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Habari za asubuhi. Namshukuru mimi mwenyewe Mungu ambaye ametuamsha salama, na tunataka tuanze siku na neno lake. Na neno la asubuhi ya leo nimelipa kichwa cha habari, USIMUACHE YESU au usiuache wokovu kwa sababu ya vitisho vya wanadamu. Naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT mjini Arusha. Na hebu tuombe. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Eneo la vitisho limekuwa ni eneo gumu na eneo ambalo limeogopesha watu wengi, kwa sababu vitisho imekuwa ni silaha kabambe ya Ibilisi kwa ajili ya kukatisha watu wako tamaa. Lakini asubuhi ya leo nataka tujifunze jambo hili lililo la muhimu sana, ambalo sio sisi tu tunaolipitia, lakini walipitia hivyo hivyo mitume, walipitia manabii, hata wewe Yesu Kristo mwenyewe ulitishwa, lakini ulisimama imara. Kwa sababu hiyo Bwana, naomba uwe pamoja nami na msikilizaji wangu huyu pia, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4. Tasoma maandiko mengi kidogo. Ile sura ya 4 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa wa wazee na waandishi, wakubwa wa wazee na waandishi, na wakubwa wa wazee pamoja na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale walio kwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye, yani Yesu, ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kwa jua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika lile baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe, wasiseme tena na watu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia, Kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa haya yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa alipata miaka 40. Unaona, katika kisa hiki mtazamaji wangu, ambacho nimekisoma kwa urefu wake, Petro, unaona, Petro anahubiri mahubiri haya kwa nguvu sana. Unaona, baada ya kuona kwamba ile kazi ambayo Yesu alikuwa ameifanya sasa inaingiliwa na watu, wanataka kuipotosha, wanataka yule kijana aliyeponywa asijue ya kwamba ni Yesu amemponya. Unaona, wanataka kabisa kupotosha. Unaona, sasa yale maneno yale yalimpelekea mtumishi wa Mungu Petro kusimama kidete. Kwa nini waliwakamata? Waliwakamata kwa sababu walikuwa wanafundisha kweli, unaona, ndani ya hekalu ya kwamba Yesu Kristo amefufuka, na kufundisha kwamba Yesu Kristo amefufuka kwa Masadukayo, wao wanakanusha, hawakubaliani na hilo mpaka leo. Unaona? Lakini cha kushangaza pia, kwa nini ilibidi wawafungue wawaache pale wakati wao wanakanusha? Watu zaidi ya 5,000 waliouona ule muujiza wameshakuwa tayari ni wanafunzi waliomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo ni kelele pale, wale wako 71 tu kwenye baraza lao, lakini Petro na Yohana na mitume wanaungwa mkono na watu zaidi ya 5,000 wanaume. Unaweza ukapata ile picha ya kisa hiki kilikuwaje siku ile, na baraza hili lilikuwa linaendeshwaje. Kila walilolisema walikuwa wanaambulia kuzomewa, wanaambulia kelele. Na Petro akajaa ujasiri. Kwanza amejazwa Roho Mtakatifu, lakini alipokuwa ananena ile kweli, unaona, yeye alikuwa ameshuhudia kwamba Yesu amefufuka na amemtokea. Maandiko yanasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 7, Yesu alipofufuka alimtokea Petro. Alimtokea Petro. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 anasema maneno haya yeye mwenyewe. Ule mstari wa 3 Paulo anasema, kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa. Kwa hiyo Petro anahubiri hapa, ana uhakika kwamba mimi huyu ninayehubiri sijaambiwa, amenitokea mimi mwenyewe. Lakini akatiwa nguvu zaidi na ule muujiza wa kuponywa yule kiwete aliyekaa kwenye lile hekalu kwa miaka yote 40. Kwa miaka yote 40. Hii ilimchochea sana. Unaona, nimesema wataalamu wa Biblia wananiambia kwamba kikao au lile baraza lilikuwa upande wa Mafarisayo na makuhani ilikuwa na watu 71, akiwemo Anasi kuhani mkuu, unaona, ambaye baadaye huyu alikuja kuondolewa na Warumi kwenye utawala wake, ingawa yeye Anasi bado aliendelea kuungwa mkono sana na Wayahudi. Lakini Petro na wenzake, unaona, Alikuwa anahubiri kwa ujasiri mkubwa sana, maana alikuwa anaungwa hata mkono na washirika walioamini ule muujiza zaidi ya 5,000. Kwa hiyo alikuwa na ujasiri usio wa kawaida. Unaona? Hakuweza kunyamazishwa. Viongozi hawa swali lao kubwa lilikuwa ni kutaka kujua ni nguvu gani na kwa jina la nani yule kiwete, unaona, ameponywa. Petro akukopesha, akasema kwa jina la Yesu Kristo ambaye nyinyi mlimuua, mkamzika, akafufuka, kwa jina hilo huyu mtu anasimama akiwa mzima kabisa, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo Petro aliendelea kuthibitisha uwezo wa Yesu Kristo hata kama wao walitaka kuupinga, hata kama walijaribu kuukataa, lakini aliendelea kuthibitisha. Na mwisho anawaambia sasa hakuna wokovu katika mwingine yeyote, hakuna nabii mwingine yeyote isipokuwa wokovu tangu sasa ni kwa jina la huyu Yesu peke yake. Yeye ndiye msingi, ndiye jiwe kuu la pembeni. Hakukatishwa tamaa, hakukatishwa tamaa, hakukatishwa tamaa. Haya ni maneno nayasema kwa sababu dunia hii sasa hivi ina vitu vingi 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 ambavyo vimejaa vinavyotisha watu. Unaona? Waache imani hii. Waache imani hii. Unaona? Waache imani hii. Mimi nimewahi kutishwa sana na wanadamu nilipookoka miaka ya 70 huko. Wakanaambia mwaka 76. Wakanaambia huwezi kuokoka wewe. Ukawepo hapa duniani. Wako wenzako walisimama wakasema kama wewe walirudi nyuma. Niliwaambia ni hao. Lakini mimi kwa mujibu wa Zaburi ya 16 mstari wa 3 inayosema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, mimi siwezi kungojea kuokoka baada ya kufa hata kidogo. Na nikawaambia pia hata kitabu cha Ufunuo ile sura ya 14, unaona inasema heri wafu, mstari wa 13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Ufunuo ile sura ya 14 mstari wa 13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kwa hiyo nikawaambia wanaheri wafu wanaokufa katika Bwana, sio wafu wanaokufa walevi eti waombewe sala ndefu, eti waombewe Mungu mweke peponi. Matendo ya mtu ndiyo yanayompeleka mahala anakostahili. Kwa hiyo nikakataa, walinipa miaka 5, 10, mpaka leo Mungu ameendelea kunishikilia. Vile vitisho vyao havikufanya kazi katika maisha yangu. Leo hii kuna vitisho vya maisha magumu kwenu nyinyi mlio maofisini na kwa wafanyabiashara. Maisha magumu inaonekana kama kitisho kikubwa ambacho kinapelekea watu sasa wauache wokovu, wamuache Yesu, waanze kutoa rushwa au waanze kupokea rushwa. Watoe rushwa mpaka ya miili yao kwa sababu maisha ni magumu. Unaona? Huo nao ni uongo mtupu. Unaona? Uongo mtupu. Kwa vitisho viko vingi. Oh, ukiokoka basi wewe unatengwa na ukoo. Ukiokoka ukifa nani atakuzika? Yaani vinasemwa vitu vya hovyo ambavyo hata havina mantiki ya aina yoyote ile. Unaona? Havina mantiki ya aina yoyote ile kabisa. Vitisho vipo tu. Wanadamu watakuja na vitisho vyao. Unaona? Hata Yesu alienda kutishwa. Katika kitabu cha Luka ile sura ya 13, kitabu cha Luka ile sura ya 13 mstari wa 31, Baada ya Yesu kuwa ametenda muujiza, sikiliza mstari wa 31 na wa 32 kitabu cha Luka sura ya 13. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahala pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Ni kitisho. Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nakamilika. Yesu aligoma kutishwa, hakutishwa, akakataa. Unaona, maana wamemtishia unakuja kuuawa, akakataa. Yaani vitisho viko vingi. Nehemia ile sura ya 6, Nehemia, ukisoma kitabu cha Nehemia ile sura ya 6 mstari wa 10, rafiki yake kipenzi anakuja anamwambia, mstari wa 10 mpaka wa 13, nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nehemia akajibu akasema, je, mtu kama mimi niingie? Naye ni nani akiwa kama mimi nilivyo atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Mstari wa 12, nikatambua natazama siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya huyu Shemaya amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope nikafanye hivyo na kutenda dhambi na kuendelea. Vitisho Yaani vitisho nimeiona kama silaha kabambe sana ya Ibilisi, ambayo Ibilisi anaitumia sana. Na usipoyasikia maneno haya, mtazamaji wangu, na kuyaelewa asubuhi ya leo, utaiendea siku umejaa woga. Umejaa woga. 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 Vitisho kazi yake ni kuleta woga. Vitisho kazi yake ni kufanya ukate tamaa. Lakini asubuhi ya leo nakuletea neno la siku. Petro akakataa kutishwa. Akakataa. Unaona, akakataa kabisa kutishwa. Alisimama na msimamo wake. Baadaye wakaona hao watu hawawezekani, ikabidi waache, wakaenda zao, na hawakumwacha Yesu tena. Ukishajua ya kwamba Yesu ameingia ndani ya maisha yako, labda kama hujaokoka, na kama hujaokoka asubuhi ya leo, ni vizuri ukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uache moyo wako wazi, yeye ataingia, uende kazini na Yesu. Lakini kitabu cha Yohana ile sura ya 9 inanifundisha kitu kingine. Yohana sura ya 9 inanifundisha kitu kingine. Maandishi marefu, wewe utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 38. Lakini kwa sababu ni neno la siku, mimi nitasoma tu kiasi. Mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule mstari nitasoma mpaka wa 8. Hata Yesu alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. No. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikarudi nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi? Yeye akasema mimi sijui, mpaka ule mstari wa 12. Akatendewa muujiza. Unaona? Sasa muujiza huu ulileta kashikashi. Ulileta kashikashi. Wakambeba wakampeleka kwa Mafarisayo, ule mstari wa 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, naye ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo naye wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, Yesu alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Kati yao. Unaona? Waliwaita wazazi wake, wazazi wake wakaogopa, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Mafarisayo walishafikiana mtu akimkiri Yesu kuwa ni Bwana atatengwa na sinagogi lao. Wakaogopa. Sasa wakamwendea tena mara ya pili yule kijana, ule mstari wa 24. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa mkipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho kwa jinsi gani? Akajibu, nimekwisha kuwaambia wala mkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Akawahubiria Injili. Akawahubiria Injili. Haya ni mambo ya ajabu sana. Hakuacha. Yesu alipoona, kitu kinachonifurahisha sana, Yesu alipoona walipomtoa hata ndani ya hekalu, unaona ule mstari wa 35 unasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Asema amina. Hakumwacha Yesu, hakuacha wokovu kwa sababu ya vitisho. Sababu ya vitisho. Sababu ya vitisho. Dunia hii imejaa vitisho sana. Imejaa vitisho sana. Paulo anamwandikia Timotheo neno moja kubwa sana. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza ule mstari wa 7 anasema, waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7 anamwambia, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu wetu. Vitisho vipo. Sio kwamba utapita kwenye hali ngumu. Zitakuwepo tu. Zitakuwepo. Lakini wewe simama na Yesu. Mtaje Yesu katikati ya hivyo vitisho. Utaona yatakayotokea. Katikati ya wanaokutisha, katikati ya wanaokubeza, Katikati ya wanaosema kwamba huwezi wewe, Bwana atakuchomoa, Bwana atakuwezesha mpaka watabaki wakikushangaa. Kijana huyu ambaye amekuwa kipofu kwa miaka 40 akashika msimamo, Yesu akamtokea. Wataalamu wa Biblia wanasema ni miongoni mwa wafuasi wa Yesu waliomfuata bila kurudi nyuma. Hababaiki tena. Ameweka kando vitisho vya Mafarisayo, wakuu wa dini yake. Wakuu wa dini yake. Maana wakuu wa dini yake walikuwa wamejiapisha, yeyote atakayemkiri Yesu kuwa ni Bwana ni kama anasaliti Sabato. Unaona? Anaikana Sabato. Yeye huyu kijana hakuwa na masuala ya siku, yeye alijua amempata Yesu katika maisha yake. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mimi sikuletea habari za siku, habari za madhehebu, na kuletea habari za Yesu. Ukimpata yeye, umepata kitu kikubwa sana. Usikubali mtu akunyang'anye. Unaona? Yaani ukishampata Yesu, alitoa mfano siku moja wa ajabu sana kwamba ni kama ulikuwa na shamba, ni kama mfanyabiashara aliyekuwa anatafuta lulu ya thamani. Alipoiona alienda akauza vitu vyote akanunua lile shamba. Yaani kumpata Yesu. Yesu ni package ya kila kitu. Leo watakucheka, kesho watainama mbele yako. Leo watakudharau, watasema umepotea. Kesho mambo magumu yatawabana, watakuja kwako. Mimi nimeona walionicheka, nimeona walionidharau, wengi wako kaburini. Wengi walionidharau nilipoacha kazi ya hospitali, nilikuwa afisa wa afya wilaya ya Manyoni. Wengi walionidharau waliona nimepotea, leo wakiniona wanainama. Wengi hata ambao wako hai bado tuliokuwa nao ofisini wanatembea kwa mikongojo, wamezeeka, wenye umri wa miaka 73 kama mimi, lakini mimi bado ni kijana. Bwana ameniokoa na kuishia tu kuniokoa, akaniponya na magonjwa yangu yote, na kuishia tu kuniponya magonjwa yangu yote, amehakikisha anarejeza hata ujana katika maisha yangu. Atahakikisha ananikomboa na mauti. Usitishwe ukamwacha Yesu. Kumpata Yesu ni siri kubwa. Kila unapotembea, unatembea umezingirwa na majeshi ya mbinguni. Unatembea na ulinzi kabambe. Oh. Waganga wa kienyeji hawatakuweza. Wachawi hawataweza kukuroga kabisa. Laana ya kila aina haitakupata kamwe. Shikilia huyu Yesu. Ni package kubwa sana katika maisha yako. Kumpata Yesu ni neema. Miongoni mwa millions of millions ya watu duniani, millions ya Watanzania zaidi ya milioni 66, wewe umempata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Una upendeleo sio wa kawaida. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa thawabu yako. Usije ukamwacha Yesu kwa vitu vinavyoharibika tu, vinavyopita tu, hivi vinavyobabaisha babaisha watu. Wewe kamatia Yesu. Nikutakie baraka uende nayo kwenye kazi zako mchana wa leo. Nami naomba, Bwana Yesu, ambaye ulimchagua ndugu yangu huyu na mama yangu huyu na kijana huyu ambaye ameinamisha uso mbele yako, ukamtenga miongoni mwa mamilioni ya watu, akakualika katika maisha yake na unakaa ndani yake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jifunue kwake au uone uzuri wako na ubora wako, ili afike hatua ya kukiri kama Yakobo anavyokiri ya kwamba yale mambo mengine niliyokuwa nayaona ya maana nimeyahesabu kuwa kama mavi kwa ajili ya uzuri usio na kifani wa kumpata huyu Yesu katika maisha yangu. Auone uzuri wako na Bwana, simama pamoja na yeye, asikatishwe tamaa na vitisho vya wanadamu. Vitisho vya ulimwengu huu vinapita, akushike kwa nguvu zote mpaka mwisho. Baba, nakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Tembea na huyu Yesu, tena mjivunie Yesu, usimuonee aibu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
EAGT. Sibuka TV.